Sisemi ati juu uko hivyo ati ni vibaya, but ungenionyesha kwa simu, ungeniambia I'm this, nijue mwenye nadili na yeye.
Mm. Mm.
Mbona ukanitumia wrong picture? Mbona ukanidanganya? Mbona ukafanya nifanye in love with the wrong person?
Siku.
Nakusikiza, kaa pale, kaa kaa kaa, kaa.
Okay, nimekaa. Ah ah, you should.
Mike, ukae muong. Ah, ah, akae kwanza.
Kwani hebu Mike, unajua Mike kenye unafanya si kitu kizuri.
Mbona sini ananishika? Si akae.
Kukushika
Kweli kukushika na wewe ni bebu wangu.
ni nini? Kuna nini?
Mimi
Na mbona amekataa kunihug na mimi ni bebu wake?
just mimi kuhug.
Why?
Sit, sit.
Ah ah.
Hako ni sawa. Sasa mtoto utaleta ama kutaenda aje?
Mtoto atakuja na yeye utamuona
Lini? Atakuja lini?
hata kama ni leo.
Leo atakuja?
Na leo atakuja.
Women,
Yeah.
we love what we see.
Mm.
Umenielewa?
Okay.
Women, we love what we see. But you ladies, you adapt to a.
Okay, it's okay kwa hiyo. Kwa hiyo yote juu hiyo tumeshapita.
Na mi unajua nilikuwa natuma picha zangu lakini nilikuwa natumia filters.
Wewe ungetumia huyu mwanaume picha, ungetumia huyu
Nowadays kuna Snapchat na pia filters ziko.
ulikuwa unatumia filters.
So si ati ni venye uso yangu iko, si ati picha itakuwa hivyo.
Oh, it's okay.
Sasa ulikuwa unatumia picha filters.
Pia nowadays camera. Yeah.
Kito is okay kwa hiyo yote juu hiyo tumeshamaliza na nimeshakubali. So kile issue kubwa hapa kati yangu na Yvonne ni mtoto.
Aje.
Niko poa.
Mko na mtoto hapo?
Eh, mtoto wako
Ako aje sahi?
ako sawa?
Ah, ninataka ukuje na yeye mahali fulani.
Mm.
Sasa labda Kito akuelezee penye tuko juu mimi sijui hapa specific juu nimeletwa na motorbike.
Okay.
Eh, ongea na yeye.
Hey guys, manze tumerudi na tumerudi tena. Tumerudi tena. Mr. Mike, mrembo amefika.
Yes.
So my people, let's be calm. Let's wait for everything. Let's tuone mambo itakuwaje. Kitu kwanza tukue wapole. Nimekuambia kuwa mpole Mike. Huyu mtoto muongeleshe vizuri, tujue ukweli.
It's okay.
Hivyo tu.
Sawa, hakuna shida.
Mimi sijasema mkubali, lakini ile unaona ile treating ya kumu full kidogo, kwa hivyo hivyo unajifanya unamsikiza, unafanya aje ndo tuweze kumaccess.
Mm. Yeah.
Sawa?
It's okay. It's okay.
So my people, mimi nimesema thank you. While we are talking like this, I think now Yvonne anakuja na while talking like this, now she's coming at wacha kusema atakanyagwa na mbuzi nani.
Takanyangwa na mbuzi. Sina swala na mbuzi.
Wewe yafaa tumekupeleka kwa police station. Mtu atalingana aje na mbuzi? Wewe yafaa tukupeleka kwa police station. This is the time tumekuwa tukingoja Yvonne na hizi mbuzi ni zinakuanga za nani huko? Zinakuanga mbuzi mingi na hatujaijua ni za nani.
Lakini mali kuzuri.
Yvonne, karibu.
Mali
Asante.
Karibu. Yvonne, nimedhani tu wewe unakula fare yangu. Nikadhani tu Yvonne anakula fare yangu.
nzuri.
Yvonne, karibu.
Asante sana.
Karibu. Na mimi sitaki kuongea mambo mengi cause we have been director naonekana. Cause we have been doing this thing na the best thing we have to do. Mimi sitaki kuongea sana. This is your man mwenye ulikuwa umetaka kuongea naye and now he's here na tunataka tujue mambo iko namna gani. Yeye ndiye amesema sana ukuje na hana ubaya na wewe. Si ni ukweli?
Yes.
Juzi mliachana kwa ubaya, akaenda kwa gari akasema yeye naye amefikiria pia. Pia anakona mambo anataka kuona mtoto, kuna mambo 1 2 3. So mimi nataka niwaachie haka kitu hapa. Sijui nitakaweka wapi director haka kitu. Ama tuweke kwa hiyo stool nyingine, ama Mike utanisaidia kushika.
Ni sawa, kuna shida.
Utanisaidia kushika ndo niwapee time. Kashikie tu hapa hata kwa mguu tu hapa katikati tu. Unaweza tu kashika venye umeona, ndio pia nyinyi muongee, muelewane pale.
Sawa sawa.
So from there ndo tuone mambo itakuwa namna gani. Si ndio Yvonne?
Mm.
Yvonne karibu.
Asante sana.
Asante and feel free, feel at home Mike. Feel free, hii TV ni yenu, hii TV ni ya mafani wenu na hata sio yangu.
Yes.
Juu hata mimi nikikosea wananipeleka mbio mbio. So ni yenu, feel free.
Mambo.
Kwa sana.
Yeah. Mimi nimekaa nikaona okay, maybe nilireact vibaya but ni venye mi ni mwanadamu na pia mtu anaweza kasirika na anaweza kuwa ukiwa umeweka effort kwa mtu na kitu ingine ulinikosea kwa kukosa kunionyesha picha, lakini is okay. Hizo zote is okay.
Mm.
Kile sasa ningetaka muhimu na cheki imefanya nikuite hapa is because ningetaka kuona mtoto Ningetaka kujua is okay. Mimi nitakubali, lakini kwanza nione mtoto kama ni wangu, is okay, nitakubali. Mimi sina maneno mingi na wewe, so ndio maana nimesema nikuje because hakuna haja tuletanie kelele na hata sijajua mtoto ni wangu ama si wangu. Kama ni wangu is okay, kama si wangu I'm okay. So sijui unaonaje?
Ah, mtoto wako.
Ako wapi? Unajua siku ya kwanza huku kuja na yeye.
Ah, unajua mtoto si lazima uende na yeye kila mahali.
Mtoto kwa mama, mtoto kwa mama huyo ndio mimi najuanga mama, alipo mama mtoto anakuanga hapo.
Mtoto lakini si kila mahali, kunalingana na weather ya venye iko.
Juu unajua kile kinafanya hata tusisikizane sometime, mtoto ako na miezi ngapi?
Mtoto ako na miezi 4 saa hii.
Miezi 4.
Mm.
Huyo ni mtoto ananyonya, si ndio?
Eh.
Okay, ni mtoto anahitaji mama kila wakati. So mimi chenye kinafanya nione hata ni kama una utu, first time ulikuja bila mtoto, si ndio?
Mtoto ako sawa na penye ako pia ako safe.
Okay, ako sawa aje bila mama yake?
Si sahii nimemwacha penye ako, si ako sawa saa hiyo. Si nishampea kenye anataka saa hii.
Unajua
Sasa inalingana na singekuja na yeye akiwa tukiwa nini kwa motorbike.
mbona okay,
Juu ya hiyo baridi.
okay, lakini first time hukukuja na mtoto, this time umekuja tu kama umesimama. Na mimi as a man, mimi chenye ningetaka kuona sana ni mtoto.
Mtoto utaona na mtoto wako.
Juu sasa nitamuona lini?
Utamuona mtoto wako.
Lini?
Nitamleta.
Juu okay, naweza kukubali, but kama una behave hivi, kila wakati unakuja bila mtoto, mtoto
Mtoto wako. Mtoto wako.
naweza amini aje mtoto wako?
Nisikize tu, niamini tu mtoto wako.
Okay, naweza amini ako wapi?
Mtoto wako atakuja tu.
Hii ni siku ya pili kumeet na wewe na umekuja bila mtoto, si ndio?
Mm. Mm.
Ambapo mimi nilitoka London nikakuja, na mimi ni kile cha maana, hata kama nilikuwa nataka kukuona, mtoto ndio alikuwa ule nilikuwa nataka kuona zaidi, because sasa nimekaa karibu one week na hata sijaona mtoto. Na nikikuuliza mtoto unaniambia ako, mtoto wako.
Penye yako saa hii ako pahali sawa na mtoto wako. We just niamini tu mtoto wako hapo tu.
Mtoto anaweza kuwa sawa aje kama hana mama yake na hana baba yake?
Ukitaka kumwona tutaenda tu tumuone, ama pia anaweza letwa pia penye tuko saa hii.
It's okay baby, maana mtoto ndio anaweza mfanya mimi na wewe tuungane.
Lakini mtoto wako. Eh.
Wacha mambo ile ingine, because kama ungekuwa unaleta mtoto tungejua, tujue hii kesi itaisha ama itaendaje, because kile mimi nashindwa na kile kinafanya mimi nikushuku ni kuwa wakati wote ukikuja unakuja bila mtoto, unakuja bila mtoto.
Ah, mtoto wako.
Sasa hata nashindwa what is going on.
Ah, mi mtoto penye yako ako safe na mtoto ako ya.
It's okay, it's okay. Mimi sina ubaya, mimi sina ubaya. Mimi ukileta mtoto, leta mtoto alafu tuone ama utaanza kuniconfuse aje juu mimi unajua siku ya kwanza hukukuja na mtoto, ya pili hujakuja na mtoto, si ndio? Shida ni gani?
Ah,
Ama ni nini nakufanya usikuje na mtoto kwa baba yake? Juu uliniambia mtoto ni wangu, si ndio?
yeah.
Sasa kuonyeshana umekuja mara ya kwanza hukuleta mtoto, mara ya pili hukuleta mtoto. Sasa
Mtoto wako, na kama pia wewe uko na haja sana na kumuona, pia wewe unaweza kuja kwetu ndio ukuje umuone. Lakini mtoto wako.
Sasa nitakuja aje kama wewe kukuja ukuji na mtoto?
Si nimekueleza mbona sikuji na yeye.
Ambapo hiyo si kawaida kwa mama. Kile mimi najua si kawaida kwa mama kutembea bila mtoto wake. Sawa, ongea tu. Hata nikupigia.
Si ati kila mama ati anatembea na mtoto pahali nini. Kama saa hii singekuja na yeye akiwa tukiwa na yeye kwa motorbike juu ya hiyo upepo angegonjeka, lakini mtoto yupo.
Okay, unajua kama ni mtoto ulikuwa unataka kukuja na yeye, si lazima ukuje na motorbike.
Kuna Uber.
Hakukuwa na pesa ya Uber.
Kwani kazi ilienda aje? Juu mimi si nilikutumia pesa na ukafungua kazi.
Kazi iko tu.
Iko aje na hadi fare unaomba?
Na saa hii sikuwa nimefungua juu kuna mahali nilikuwa nafika. Hata mkinipigia simu sikuwa nyumbani.
Kwani kama unakosa fare hata mtoto anakula kweli?
Mtoto hawezi kosa kukula, si mtoto ni kunyonya ananyonya.
Ah,
Si ako na miezi 3, kwani mtoto amefika wa kukula?
okay, unajua kuna vitu, kuna kitu imejiweka hapo tu venye umeitisha fare nikashindwa. Unawezaje omba fare? Mbona hukunipigia ukaniambia huna fare? Ama unipigie uniambie huna pesa?
Juu sikuwa najua ama tutaonana.
Huko wewe unajua kama tutaonana. Okay, sasa uliona huyo Kitondi ataweza kukutumia fare. Okay, mimi sina shida na hiyo ya kukutumia fare, lakini kwani kazi yenye nilikuwekea ilienda aje juu? Ningetaka kujua tu. Juu ukiona ukiomba fare, kazi yuko sawa.
Kazi iko sawa, kazi iko sawa.
Kama unaomba fare,
Kazi iko sawa, kazi iko sawa. We amini tu kazi iko sawa. Kwani kuomba pia ni shida?
hakuna. Ni shida because huwezi omba kitu uko nayo, si ndio?
Shida aje? Eh.
Eh? Kumaanisha ukiomba fare haukukuwa na pesa. Sasa sijui,
Sasa kwani nikuulize babe, unanishuku ama?
mimi sikushuku.
Eh.
Lakini unaona kile ile
Unajua kulingana na maneno yako ni kama unanishuku.
Okay, unajua lazima nikushuku.
Si unaona unanishuku na ulikuwa unakataa huko unanishuku.
Lazima, unajua kwa nini? Okay, siwezi kushuku, lakini kuna siwezi kuwa 100% because chenye kinafanya ni kushuku, mara ya kwanza huku kuja na mtoto. Mara ya pili
Lakini si nimekuelezea mbona?
mbona unajua hata hiyo haijaniingia kwa akili.
Sasa haija kuingia kwa akili aje? Mtoto wako. Mtoto wako, mtoto wako.
Ako is okay. Kama ako ni sawa. Sasa mtoto utaleta ama kutaenda aje?
Mtoto atakuja na utamuona.
Lini? Atakuja lini?
Hata kama ni leo.
Leo atakuja.
Na leo atakuja.
Na sister yako hata hana fare. Atumiwe hata yeye.
Si tutamuuliza tu.
Juu sasa kwani kazi zilienda aje? Hebu niambie hapo kwa kazi.
Kazi ziko na kazi ziko sawa.
Kwani
Si ati ni juu nimeitisha fare ati ni kumaanisha sina ati pesa.
Oh, uko na pesa. Na mbona uitishe pesa kama uko na pesa?
Si ni nyinyi mko na haja na mimi?
Oh, I see. Sisi ndio tuko na haja na wewe.
Si uko na haja na kuona mtoto sana.
Oh, ah, it's okay by the way.
Eh. Eh.
Sisi by the way ni sisi tuko na haja na wewe.
Na mtoto. Na sana sana na mtoto.
Oh, eh, I see.
Eh. Yeah.
Eh. Kwa hivyo mtoto umesema anakuja.
Mtoto anakuja na mtoto wako. We just niamini tu mtoto wako.
Okay, mtoto akikuja sina shida.
Sawa.
Mimi Kito amesema mtoto anakuja, amesema hivyo.
Yes. Hivyo ndio mumeagree.
So juu mara ya kwanza hakukuja na mtoto, mara ya pili umeona hajakuja na mtoto.
Okay. Yeah.
Hata wewe ukiwa mwanaume mwenye mzazi, kama mimi kutoka nikuja niko na one week na sijaona hata mtoto.
Hujaona mtoto.
Yeah.
Yvonne, mbona hutaki kumuonyesha mtoto? Swali tu.
Mtoto wako na penye yako ako sawa. Si ati nakataa kumuonyesha. Leo akitaka kumuona leo atamuona.
Unajua mimi ni binadamu kutoka nitoke London, tuseme kwa mtu noma, mtu mwentu, okay, sisemi hauna akili.
Na sijakataa.
Nikitumia hii neno usiseme nimetumia kwa mtu aliye na akili mzuri, mtoto baba yake akikuja siku ya kwanza, hata mtu huyo mtu anakuja akiwa proud na mtoto wake, akuja muonyeshe baba yake. Mara ya kwanza hakukuja na mtoto, hii ni mara ya pili hajakuja na hakukuja airport.
Na the same same hakuja airport, ukuenda airport. Unaona kuna venye tunakushuku hapa Yvonne.
Sasa unafanya hata kama mtu
Yvonne.
Msikae.
anakuamini, okay, naweza kuamini, lakini unafanya zile vitu unaona kama ungekuja airport first time ungekuja na mtoto, hakuna mtu angekuwa
Angekukuuliza. Then Yvonne, unajua Yvonne ubaya wako.
Mtoto wako, lakini mbona mnakaa ni kama mnanishuku
okay.
Sikiza, si
Hatukushuku.
na mtoto wako?
tunakushuku. Yvonne, shida yako inatokea hapa. Hata acha mimi nirudi kwa hiyo point.
Shida gani? Ni sawa basi.
Juu hii point hata imesumbua mafans wangu na imesumbua watu wengi. Tutarudi kwa hiyo point.
Mimi imenisumbua sana because
Yvonne, mbona wewe ulikuwa unatuma picha wrong?
Hapo kwa saini na hizo za picha.
Tuelezee tu kwa sababu Yvonne si tuna picha zina make sense juu unaona mwanaume, kuna mtu
Unajua picha zina make sense sana because lakini hizo,
Okay, unajua saa hii.
aliniambia hapa, sikiza Yvonne, kuna there's a fan alinipigia simu. Simkumbuki ni mgani, but kama ni wewe ulinipigia simu, comment ni kitu mimi nilikupigia simu, but hii ndo point aliongea. Women, we love what we see.
yeah.
Umenielewa?
Okay.
Women, we love what we see. But you ladies, you adapt to
Okay, it's okay kwa hiyo. Kwa hiyo yote juu hiyo tumeshapita.
Na mi unajua nilikuwa natuma picha zangu lakini nilikuwa natumia filters.
Wewe ungetumia huyu mwanaume picha, ungetumia huyu
Nowadays kuna Snapchat na pia filters ziko.
ulikuwa unatumia filters.
So si ati ni venye uso yangu iko, si ati picha itakuwa hivyo.
Oh, it's okay.
Sasa ulikuwa unatumia picha filters.
Pia nowadays camera. Yeah.
Kito is okay kwa hiyo yote juu hiyo tumeshamaliza na nimeshakubali. So kile issue kubwa hapa kati yangu na Yvonne ni mtoto. Si ndio?
Ni mtoto.
Juu kesi alisema mambo ya picha nini nini is okay.
Mtoto wako, mtoto wako.
Lakini singetaka mtoto ateseke kwa mambo haimuhusu.
Ya nini? Okay, Yvonne.
Yes.
Sasa tukisema tunataka kuona mtoto, tunaweza pata mtoto?
Eh, tunaweza pata mtoto penye ako nyumbani.
Ako wapi sasa? Ako urefu, yani kutoka hapa mpaka hapa ni distance inatoshana. Yani inaweza take how long? Kwenye umetoka ama ni kwingine?
Ni kwenye nini yako sahii ako nyumbani.
Ako nyumbani. Si penye wewe umekuwa.
Eh. Si
So unaweza fanya mambo yako hapa, si tupate mtoto sasa?
So niulize tu swali kidogo.
Eh, mtoto anaweza kuja na sister yangu. Eh.
Uliza.
So mtoto hayuko mahali unaishi? Umesema mtoto sijui.
Ako nyumbani na nikuwa naishi. Sasa penye nilikuwa nimetoka shughuli zangu.
Okay.
Yeah.
So mtoto
Nyumbani umemwajiria kazi, umemwajiria.
Nikatoka huko nyumbani nikapita kidogo wakati mmenipigia simu mkisema mnanihitaji.
Okay.
Nikapita kidogo huko nyumbani ndio nikakuja huku sasa. Nikakuja hapa.
So kulingana na wewe huyo mtoto hata uliacha kitambo.
Nani ukaa na mtoto saa?
Yeah, exact.
Ama okay, tumuelewe maybe,
Yeah, namuelewa.
Amune
tumuelewe maybe alikuwa ameenda shughuli za kila siku na yeye maybe hangetembea na mtoto juu ni mdogo.
Yeah. It's okay. It's okay.
So umesema ni mtoto ni miezi ngapi?
na si nimesema ni penye nimetoka, nimekuja nimepitia nyumbani ili nikija hapa nitoke kama nimemnyonye
Umemnyonyesha.
Okay, unajua chenye mimi nashindwa, wewe uko na kazi yako ni hujaajiriwa, si ndio?
ili nikakuja hapa. Mtoto ako na miezi 3. Hajaajiriwa, eh.
Kwa hivyo kazi yako unaweza enda na mtoto wako hapo.
Muongelesha nini basi? Sasa mimi sitaki kuingilia sana.
Mtoto wako, mtoto wako na pia sister, wakati mtoto analia, sister yangu anakujanga naye hapo kwa hiyo biashara.
Mtoto okay, ni sawa, ni sawa.
Tunakaa naye dakika, alafu anarudi naye.
Juu.
Juu hiyo biashara imeshikana kidogo. So si nikikaa hapo na mtoto,
Mike, muulize ni biashara gani alifungua, tunataka tujue pia. Kwa sababu aseme tu biashara, ni biashara gani alifungua.
Yeah, biashara ni mingi juu.
Pia ni vizuri kujua. Hatujajua, atuexplainie.
Yeah, exact. By the way, you have point there.
kuna biashara ya nimefungua, kuna biashara ya viatu na pia nimeweka pia manguo. As in boutique.
Okay, lakini tukiongea ukweli, boutique.
Eh, eh.
Si uko na wafanyikazi?
Na asijaweka wafani, nimeweka tu mmoja.
Si ndio nasema si uko na huyo mfanyikazi mmoja?
Eh.
Na mtoto anakudisturb na nini kwa hiyo kazi? Juu mimi
Sijasema na ni disturb. Kuna venye anaweza
Juu mimi kila nahurumia ni mtoto because
ni sawa na mimi sijakataa. Pia mimi niko na shughuli na yeye na pia tunakaanga na yeye.
na mbona hutaki mtoto akuje kuona baba yake?
Na si ati nimekataa, ukitaka saa hii anaweza kuja, naweza mpigia sister yangu na akuje na yeye.
Okay. Sawa, si ufanye hivi, wewe umpigie.
Nitampigia simu.
Wewe ukimpigia uniite tuongee juu because hata mimi nataka kuona mtoto.
Lakini uache kunishuku venye unanishuku.
Mimi sikushuku.
Unanishuku.
Okay. Mimi unajua ili kusema ukweli,
Kulingana na maneno yako unanishuku.
lakini hata wewe ukiangalia, si kuna vitu zinazofanya nikushuku.
Kaa gani?
First, huku pia in airport
Hiyo yote si nilikuelezea na venye kulienda.
uliniambia ulikuwa busy.
Si nilikuelezea kila kitu.
Okay, uliniambia ulikuwa busy.
Na hiyo tukaachana nayo, tukaingia
Haya, kutoka hapo tukaingia yenye tulipatana, si ndio?
yenye tu.
Yeah? Ukakuja, si ndio? Ulipokuja mimi chenye kinafanya ni kushuku
Na unasema unishuku.
kiasi tu, kiasi.
Ni sawa, ni sawa.
First niko na reason ya kukushuku because kwanza picha ukatuma si yako, si ndio?
Si nimekuelezea picha ilikuwaje? Na nilikuwa
It's okay, it's okay, it's okay. Mimi sina shida na
Okay,
mbona
hizo.
Mike, hebu nikusaidie kuuliza hapa.
Eh,
Si kwa ubaya, tunataka tujue ukweli juu pia wewe unataka kujua, pia mafans wanataka kujua ukweli hapa, ndio maybe wasishuku kitu ama waseme kuna kitu.
yes.
Aya, picha ulikuwa unatumia filter.
Yeah.
Si ni ukweli?
Yeah.
What about video calls?
Yeah.
Si video calls si alisemanga ni mimi. Kwa sura.
Ndio ndo nimesema hata alisema kwa sauti ni wewe. Lakini what Kenya aliona kwa picha si Kenya amepurchase.
Sauti ni yake, lakini kwa picha, yeah.
Maybe amepurchase different. Sasa video nazo pia video ulikuwa unaweka filter.
Eh, si kuna video zinawekangwa filters.
Okay, hata ingawaje mimi sijawahi soma mambo ya kuedit ama mambo hizi mambo za
Kuedit. Lakini siku hizi editing imekuja mpaka watu hata wanaweka shape.
Hebu mwambie kitu.
Sasa ulikuwa una edit ndio unatuma.
Eh.
Hadi anajirefusha. Unajua kuna vida, okay, mimi si mtu wa hizi vitu za la kuedit. Okay. It's okay, mimi sina shida na hizo zote. Maana inaweza kuwa
Lakini si kwa hizo picha tushatoka. Si uko na haja na mtoto?
sawa.
Sasa walete mtoto.
Walete mtoto.
Mtoto wako.
Haya, fanya hiyo mpango. Kama huna credit, simu yangu iko hapa. Fanya mpango haraka haraka juu uko na credit.
Eh, niko nayo.
Haya, piga hiyo simu.
Hata vea wana.
Shika. Wewe ndo unapiga simu, shike hii. Ueleze venye nini itakuja. Piga hiyo simu. Convince hiyo venye ataleta mtoto haraka haraka sasa.
Lakini unafaa uchange uwe mama mzuri maana usitembea unakuwa bad mother because huwezi tembea kila wakati bila mtoto, huwezi kuwa ile masaa mingi ni ile huna mtoto.
Kwani mimi ni mama mbaya? Nani amekwambia natembea kila wakati bila mtoto? Unajuaje?
Ama
Unajuaje tunakaa na wewe hatukai na wewe?
yeah, it's okay.
We piga umuite.
Hello?
Hello.
Weka loudspeaker pia tusikie.
Sasa
Poa.
Umeweka.
uko aje?
Niko poa.
Mko na mtoto hapo?
Eh, mtoto wako.
Ako aje sahi?
Ako sawa?
Ah, ninataka ukuje na yeye mahali fulani.
Mm.
Sasa labda Keto akuelezee penye tuko juu mimi sijui hapa specific juu nimeletwa na motorbike.
Okay.
Eh, ongea na yeye.
Sawa.
Madam sasa.
Poa sana.
Huyo mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa sister yangu.
Sister yako?
Eh.
Oh. Sasa unaweza huyu mwenye tumeongea naye.
Huyo Huyo mwenye mko na yeye hapo mtoto ndio wake.
Si eti tunashuku kitu.
Eh.
But nauliza tu ni wa nani sababu tulikuwa tunataka kuongea na yeye na mtoto kuna help tulikuwa tunataka kumsaidia nayo.
Eh.
Na I think mwenyewe unaweza kuja na yeye mpaka mahali tuko.
Kukosekiwa aje? Juu siku hizi hata watoto wanaibiwa.
Si kuibiwa, sasa hatuwezi iba sababu tuko na yeye hapa, mama yake si yako hapa.
Utaibaje na ako na mama yake.
Ama ni wako, ama ni wako.
Na kama mmemwabduct. Mmemwabduct, unajua siku hizi watu wanaabductiwa.
Muulize tumempea free eh.
Ah, ni Ann, niko sawa, ni place safe, niko sawa.
Eh?
Kuja na yeye.
Mtoto atakuwa sawa huko.
Eh, kuja na yeye, niko sawa.
Sawa sawa, hebu mnipe direction. Na mtalipa fare?
Sasa.
Hamna fare.
Tuna fare.
Kwani sawa, haina shida. Mike, utachangamkia hiyo.
Ni sawa, hakuna shida.
Ni pesa ngapi?
Kama 500 hivi.
Wewe wacha zako. Kwani kutoka wapi tunatuma fare ya 500? Uko wapi?
It's okay, it's okay.
Tunakuja na Uber.
Sawa, it's okay. Kama ni Uber ni sawa, it's okay. Kama umesema unakuja na Uber, it's okay. So fare inatuma kwa namba gani?
Haya. Hii yenye mmepiga nayo.
Sawa basi, wacha unatumiwa fare, anza kuprepare. Tukupee muda upi?
Kama ni Uber nipatieni tu 20 minutes.
Kwani si mbali, sawa, hatuna shida. Wewe prepare juu hata hujajua tuko wapi. Ni sawa, wewe prepare in 20 minutes alafu tuambie, sawa?
Mpeane direction, mpin location.
Tutapini tu location kwa mtu wa Uber, wewe maliza.
Mm.
Sisi tunaoda hiyo Uber, inakuleta, tukioda itakuleta mpaka kwenye tuko.
Sina shida.
Wewe ukitaka tu tukuchai utakunywa tu juu tumesema tumejua umesema 100. Lakini sawa tu, kama tutatuma wewe mwenyewe uchukue Uber ni sawa, tupini location, na kama tutapini Uber ikuja hapa pia hadi hapa pia ni sawa.
Sina shida.
Okay, sawa basi shika.
Lakini niulize.
Maybe kama uko na kitu ya shika tu, shika tu.
Okay, ni sawa. Ni sawa, atupee namba. Lakini mbona huyo sister yake aulize mtoto ama atakuwa safe kwa mama yake?
Hapo sasa. Yaani anashuku pia mama yake.
Mbona anashuka? Yeah.
Ama mtoto ni wake.
Hajanishuku, amesema labda penye nini, umesikia paka amesema aje ama sister yake ama
Mbona akauliza ama mtoto atakuwa safe?
Ndio pia mimi nimeuliza swali. Madam.
Ati mtoto, ati watoto wanaibiwa.
juu siku
Mtoto mama yake?
juu amedhani mama yake labda hayuko in a good nini position penye yako.
Oh, caring.
Yeah.
Okay. Hiyo caring iko juu.
Sawa, ni sister yake, si tusiingilie hizo.
It's okay, it's okay.
Sasa sisi tunataka maybe mpe namba aweke hiyo pesa na wewe
Nisaidie na namba niweke pesa. Yeah.
utuelezee kama uko na kitu ya kuongea na kila mtu atuambie kama kuna kitu ya kuongea. Yeah, we are now here just to know the truth cause hatuko hapa maybe kupe. So wewe unataka, umesema unataka aje justice yako.
Eh,
Na pia huyu anataka yake.
Ni namba gani?
Yes.
Hiyo
niko hapa juu yenye tumepiga saa hii.
Hii ya kwanza hiyo weka ya. So my people, mimi nimesema thank you. Do you have anything to say? Kila mtu kama ako na kitu ya kuongea aongee. Shika, ni tumeanza na wewe. Kama uko na kitu ya kuongea ongea. Mike, upe Mike aongee kitu. Tumalizie hii mambo, tungoje mtoto si tuone.
Ah, kitu mi kenye tu naweza sema ni mtu akuwe na ile trust kwa mtu wake, si ati
Kila mtu akuwe na trust kwa mtu wake. Sasa Mike ndiye yuko trust na wewe.
aamini. Aniamini ama tuko na mtoto na yeye. So nashangaa mbona ananishuku.
Mike, mbona uamini kama mko na mtoto na yeye?
Eh,
Yvonne anauliza. Na Yvonne, wewe mbona Mike hakuamini kama mko na mtoto na yeye? Na mbona hakuamini kama ni wewe?
sasa sijui mbona aniamini.
Inaleta ani Ngugi?
Sasa hiyo shida ni yenu. Nyinyi wenyewe mnajua.
Inaleta ani?
Sasa
Angugi, Angugi.
Inaleta ani? Sawa.
Sasa nyinyi wenyewe mjiulize, who is mistaking the other one?
Mimi kusema ukweli, mimi niko na sababu tatu za kufanya ni mshuku.
Sababu ya kwanza picha.
First, wakati nilipopiga sasa, wachana na picha. Picha tumeshamaliza hiyo.
Wakati ulifika
Nilifika airport, huyu madam hakuwa pia. Hakukuja, akasema alikuwa busy. Secondly, mara ya kwanza hakukuja hata na mtoto, ambapo si kawaida kwa mama yeyote kumeet baba mtoto bila mtoto, eh?
Baba mtoto wake anakataa bila mtoto ya.
Juu hata hiyo ndio inafanya ajifunie kuwa wangu, si ndio?
Yeah.
Juu kitu ya kwanza angekuja na mtoto, hata singemshuku, hata kama
Lakini si
By the way, unajua unge cooperate first day, ungekuja tu airport ukuje na mtoto na ucooperate na utume picha
ningekuwa, yeah, kama ungekuja
lakini si hiyo yote tu
zako. Hakuna kitu ingekuwa.
maybe hata hiyo wakati tulikuwa tunaletana shida juu ya picha, ningekuwa nachukuliwa roho ingine na mtoto, unaona, ningekuwa nawiniwa na mtoto,
hiyo yote.
Ni kweli.
eh? Lakini sasa mara kwanza hujaleta mtoto, mara ya pili sijui ama mtoto wako, sijui ama yuko.
Si umeongea na sister yangu na amesema anakuja naye, wacha akuje umuone ili uridhike na uache kukaa ni kama unanishuku
Okay, it's okay, it's okay for now. It's okay.
Sawa.
mtoto wako.
Sawa.
Yeah.
Kila Mike uko comfortable?
Sawa kama mi niko sawa kama amesema
Yvonne uko sawa?
Mi niko sawa, lakini anafaa amini mwingine, aniamini.
mtoto anakuja.
Aya.
Unajua
Mtoto anakuja, sawa, anakuja.
Sawa.
kukuamini mtu unafaa kukuja na evidence ya
Na evidence.
Sawa, evidence inakaa.
kuonyeshana enyewe Mike tuliagree hivi na hivi, mtoto ndio huyu, eh?
Aya, kazi gani ulifungua? Hiyo sasa ni yangu, nataka kujua maybe.
Kazi ya boutique ya kuuza manguo na viatu.
Oh, boutique kuuza manguo na viatu. Support iko wapi?
Eh?
Sasa ni kuadvertise iko wapi?
Niko hapo hizo side za Ruiru.
Support Yvonne at boutique inajiitaje? Ama ni shop tu haina jina bado.
Ina nini, as in shop nimejiita na jina yangu inajiita Yvonne.
Yvonne Tesi pale Ruiru anauza nguo. Tutakuja tununue, hata mimi nataka kununua. So my people, mimi nimesema thank you. Ama Mike umemaliza kuongea?
Okay, mimi siwezi maliza kuongea leo. So, because maana niko na maswali mingi.
Ah, sasa ongea, kama ongea, ongea mpaka mtoto afike sasa.
Siongei mtoto hadi afike. Lakini niko na maswali mingi za kuuliza because kutoka nikuja niko na one week.
Niulize zote.
Hujawahi niita hata unionyeshe mtoto. Watu tuachane na mtoto.
Wewe mwenyewe umewahi nipigia?
Mimi huwa nakupigia mara unachukua simu mara unakata. Sijui ni ulijamu, sijui kulienda aje. But
Eh, juu wewe mwenyewe ukiweza fanyiwa hivyo hiyo mara ya kwanza wakati tulionana na wewe.
it's okay. Lakini mimi, si mimi ndio nilikufungulia hiyo kazi.
Ah, unajua wewe hujui ama ulikuwa huku unajua ama hizo pesa nitafungua nazo biashara.
Okay, kazi Kazi ulifungua na pesa za nani?
Ulikuwa unajua? Nilifungua na pesa zako. Lakini si ulikuwa nadhani nazi.
Zangu. Lakini kama hata unkunifurahisha ama hata kama ungetaka pesa zingine zaidi, si mtu kwanza unaonyeshanga mtu chenye kidogo ulikuwa nacho, nimefanya 1 2 3. Yeah?
Si nilikuambia mara ya kwanza akatulionana na wewe.
Lakini kutoka nikuja hata hujawahi niita nione kazi yako, nijue wote kile unaiti na nasikia saa hizi wewe unaitisha fare, sister yako anaitisha fare.
Sawa.
Kumaanisha hata hiyo kazi, kumaanisha hiyo kazi haina
Ah, juu ni nyinyi mko na haja na sisi.
Wewe okay, Yvonne, wewe hauna haja.
incoming.
Wewe hauna haja. Wewe hauna haja venye unasema sisi tuko na
Anasema sisi ndio
Pia mimi niko na haja.
haja. Sasa mbona huwezi tumia fare yako venye unasema nyinyi ndo mko na haja, wewe hauna haja?
Niko na haja lakini si unajua
hana haja because unajua
sina haja, unajua mbona sina haja?
Okay.
tumeshasema sisi ndio tuna haja.
Nimesema nyinyi mko na haja na pia mimi si ati pia mimi sina haja.
Yvonne,
Lakini pia nyinyi ni mtu ni nyinyi mko na ile mahitaji sana.
wewe hauna mahitaji
Mnataka
Unaona unasema,
sana.
yeye ako muhimu kenye anataka kuona mtoto.
mbona unasema, lakini niulize. Okay,
Oh.
Mostly si mimi, mtoto juu
mimi sina mtoto anakuja, lakini mimi niko hapa kwa income ya kazi ni botiki. Amesema anauza botiki na viatu.
Boutique na viatu.
Sasa botiki na viatu mnakosa tu fare ya 500.
Fare ya hata 1,000. Okay, na ni baba mtoto ndiye ametuma hizo do. Ye ndiye ametuma do zikafungua wenye mnasema baba mtoto. Let me use that word. Juu mimi sijui ni baba mtoto ama si baba mtoto. Na siwezi sema ni baba mtoto ama si baba mtoto. Mimi niko tu hapa kujua nyinyi kila mtu ako sawa.
Kito, niko na swali kwako.
Juu
Yeah.
Tuseme msichana anakuja kwako, demu yako, unamtumianga fare?
Kama mimi nimemfungulia biashara na mimi najua ako na pesa, namwambia kuja na fare yako.
Ah, Kito.
We, tafadhali mimi niko na right ya kuambia demu yangu kuja na fare yako. If that is the right.
okay,
Kama mimi najua ni uko na pesa, kuja na fare yako.
hata huyu si dem, huyu si dem, ni bibi. Si anasema ni mtu mmezaa naye.
Wewe utakuwa mimi sina na wewe uko naye. Sasa mimi niseme ati tafadhali nikutumie fare. Wewe usinidate kama unaona mimi nakutumia fare.
Hata badala ya kukuja kusema kwa kamera una fare, mbona
So Kito, mtu wako akiitisha fare huwezi mtumia.
Tuseme kama najua hana ndamtumia. Kama najua hana.
kukutumia si shida, lakini mbona wakati tumekupigia ati nyinyi ndio mko na haja, tumeni.
Lakini sasa kutuma si shida. Tumeni. Hiyo word ndio imetusumbua sisi hapa.
Nyinyi ndio mko na haja. Kutuma hata sio shida.
My people,
So hiyo kutuma hiyo pia iko na shida sana kwenyu ama ni nini kitu?
Okay, haina shida, haina shida, lakini the way you talk.
Aje?
you talk badly.
Tumkwani
Ati nyinyi ndio mko na haja.
Nyinyi ndo mko na haja hiyo word. Okay, so
kwanza wewe ndio uko na haja sana. Juu kenye anataka sana.
na narudia.
Madam.
Juu kenye anataka sana Kito ni mtoto.
Mambo yenu sasa onge.
Ni mtoto kenye anataka.
Oh, sawa.
Juu amesema aje, amesema anataka kuona mtoto sana.
Oh, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Na kwa hiyo statement yote analeta tu nini mambo ya mtoto tu, mtoto
Ya mtoto.
Oh, ni
Okay, so wacha tumalizie,
mtoto.
sawa, ni sawa.
tungojee mtoto juu
Eh.
Leo sitaki mabishano mingi.
tunarudia tu kitu kimoja.
Wacha tugoje mtoto.
Tuone mambo itakuwaje.
Yeah.
My people, whichever time you are watching at Kito Smart KE TV, mimi nimesema thank you my people. Now we are here to know the truth. Bado nawaomba pole. Mnisamee na wenye wali unsubscribe wa subscribe. Na kama hauja subscribe usubscribe. So mimi nimesema thank you whichever time you are watching. Now we are here. Tunataka tuone mtoto. Tunaenda step by step. Step tukimaliza kuona mtoto kuna kitu kingine pia tutataka kuona.
Kuona.
Hata hizo biashara kama ziko Ruiru tutaenda tuone. Sawa? So tunaenda step by step.
By step.
Simu yako iko hapa?
Eh.
Sawa. Mimi sina lingine, mimi nimesema thank you whichever time my fans, my people, my director, thank you. Na mimi nimesema tukutane next time. Bye bye.